Ndo yale yaliyotokea jana, kubondwa na kurudi huku. Sasa sijui wamerudi au hawajarudi. Nikuulize wewe kwanza.
Nafikiri wanaweza karudi saa 6, meli ya boti ya saa 6. Lakini kingine, mzee wa Kilinge Ahmed Ally ameweza kuongea na mashabiki baada ya mchezo kwamba bana, mchezo umeisha, kocha ametazama viwango vya wachezaji, lakini pia ametazama ni mchezaji bora wa kwenda naye na mchezaji gani ambaye takiwa kumwangalia. Ndilo kitu ambacho amewaambia mashabiki baada ya kukosa hiyo nafasi ya kuwini Kombe la Mapinduzi. Unahisi Ahmed Ally alitakiwa aongee kitu gani kwa mashabiki ambao jana wamelia, jana wamekata tamaa, wameumia moyo, wamekata wengine mpaka wanasema hatuna nguvu ya kurudi kutoka Zanzibar? Mimi naongea.
Hana cha kuongea zaidi ya kuomba samani.
Kuomba samahani.
Ehe, itakiwa sio kwanza angesema jamani, yale maneno unaona niliongea tu mje uwanjani na muombeni radhi, hatukitimiza kile ambacho kweli nilichokuwa nakifikiria mimi.
Niliwadanganya.
Umeelewa vizuri? Na angeendelea, huu ndo mpira, mpira una matokeo kama haya, na utakuwa na wakati unachohitaji ukipati, na itakuwa wakati nayo vile vile unachokihitaji ukakipata. Na hawa ni wenzetu na hawa ni wachezaji kama sisi, wao wametimiza majukumu yao, sisi tumeshindwa kutimiza majukumu yetu. Kwa maana hiyo mashabiki wa Simba wote na muombeni, yani angeomba radhi. Umeelewa vizuri eh? Ina maana angewafundisha katika kutoka katika ujinga kwenda katika nini? Katika kuamka sasa, kujua kwamba kitu, na hapunguze ndilimi lai. Ahmed Ally apunguze ndilimi lai. Kwa sababu akipunguza ndilimi lai,
Ndilimi lai manake
kuongeongea sana. Umeelewa vizuri? Unajua Ahmed Ally anaongea sana mpaka anapitiliza, mpaka yani anapitiliza, anasahau kwamba anachokiongelea pale mpira, anafikiria anachoongelea kwamba msondo. Umeelewa vizuri? Ahmed Ally anaongelea mpira, aongelee msondo. Ina maana kama anaongelea mpira asitafasiri kwamba anaongelea nini? Anaongelea msondo. Ngoma ndo unaweza ukaongea maneno yoyote yale kwa sababu unacheza bila staili. Umeelewa? Vyovyote vile, ukitikisa bega, ukitikisa mguu, ukitikisa nini, ndo inaenda. Sasa Ahmed Ally inakuwa kama msemaji wa ngoma. Umeelewa vizuri? Sio msemaji wa mpira. Msemaji wa mpira hawezi kuwa Ahmed Ally. Mimi kile nikitafakari yule Ahmed Ally sio msemaji wa mpira. Na ndio maana Haji Manara, Sunday Manara Bugatti aliongea yule alikuwepo yani mwanahabari wa wapi? Wa nani hapa? Wa Azam. Umeelewa vizuri? Alikuwepo kama mtangazaji fulani. Umeelewa? Ina maana mtangazaji sio msemaji. Hana fani ya kusemea mpira. Umeelewa vizuri? Yule inakuwa kama anaongea kama mtu anayetangaza, nakumbuka matangazo aliyokuwa anatangaza pale. Umeelewa vizuri? Sawa, sijui unaelewa vizuri. Kwa maana hiyo sasa tunarudi katika jambo ambalo uliosema kaongea na mashabiki wao wa Madunduka ambao wazee Abunwasi akili yao wanaijua wenyewe. Unaona bana, Pwagu. Pwagu mimi na sasa hivi. Sasa akisema kocha kawaona, kocha kawaona, analazimisha kusema kocha kawaona. Ndio wachezaji kafanyaje? Kawaona wachezaji. Hawana hela ya kusajili. Pale inabidi uvunje mkataba alafu usajili mtu. Umeelewa vizuri? Na ndio maana ameenda kumuokota nani? Mama Kasari. Unaelewa vizuri? Na Karabaka. Hela ya kawaida tu wale. Umeelewa vizuri eh? Na ndio maana ameenda kumchukua yule mchezaji kwa bei nini? Kwa bei rahisi tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hana nini? Hana timu, hana quality. Umemwona jana pale wanagalausa Wapemba tu wamemweka pale, wanachofanya nini? Wanagalausa Wapemba tu. Wanagalausa, wanaenda huku, anarudi huku, anaenda huku, anarudi huku, hamna mchezaji. Wewe mchezaji kasajiliwa Monastiri, kacheza mechi 7 tu. Umeelewa vizuri? Yaani Simba kinachowaponza kitu kimoja tu. Yaani ubabaishaji ule umejaa. Wizi ule umejaa. Mo sasa hivi unamsikia?
Kimya.
Yuko kimya. Mo sasa hivi yuko wapi? Yuko Uingereza sijui wapi sijui. Sasa hivi aliko. Kanyamaza kimya. Umeelewa? Akagoma kutoa pesa kwa sababu katiba si wanabadilisha. Katiba ipo kwenye mabadiliko. Ina maana yeye kagoma kutoa nini? Kagoma kutoa pesa kwa sababu katiba inafanyaje? Ina mabadiliko ambayo wanarekebisha kanuni. Umeelewa? Zile kanuni za kwake yeye zinembeba zinafanyaje? Zinatoka kutolewa. Ina maana ndo kagoma kutoa nini? Kutoa pesa. Sasa hivi, yani mimi mwenye hela zangu, mimi Yanga mwenye hela zangu, natafuta wachezaji bado sijawapata. Yeye hana hela, atampata mchezaji gani? Yeye hana hela, atampata mchezaji gani? Saido mimi nilikuwa nasema ana miaka 85. Umeelewa vizuri? Imejulisha jana pale. Mashabiki wanamuimba wamtaki. Umeelewa vizuri? Hawamtaki sasa hivi. Sawa? Wamejulisha kwamba watu Kapombe kachoka, sijui nani kachoka, Hakuna wachezaji pale, umeelewa vizuri, imejulishwa. Kwa maana hiyo sasa Simba kusema kwamba Ahmed Ally kumwambia kocha Benchika kawaona wachezaji wake, sawa, kawaona wachezaji kweli, kawaona watapata wachezaji sasa hivi dirisha dogo. Dirisha dogo inabidi ununue.
Nafungwa tarehe 15.
Umeelewa? Kesho kutu, yani kesho tu. Kesho Jumatatu. Unaona bwana, ina maana kesho Jumatatu mimi kati ya leo au kesho mimi natangaza wachezaji wangu wengine wapya. Umeelewa vizuri eh? Mwenye hela zangu mimi. Umeelewa? Sasa yeye atapata wapi? Yani ukisema kawaona, unajua bado anarudi pale pale kwenye uongo nani ya Ahmed Ally. Anaongopea bado anarudi pale. Anasema Benchika kawaona wachezaji wenye kuacha atamuingiza mchezaji gani sasa hivi?
Mzee wa Kilinge.